Karibu Mwana Simulizi Club katika simulizi mpya ya Tapeli wa Mapenzi. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Atuganile Mwakalile. Anapatikana kupitia namba ya simu 0714 44 34 33. Simulizi Club tunapatikana WhatsApp kupitia namba za simu 0743 21 75 23. Usisahau kututembelea katika mitandao ya kijamii ya Instagram pamoja na Facebook kwa jina la Simulizi Club. Tuanze simulizi yetu mpya ya Tapeli wa Mapenzi. Kwenye mida ya saa 12 jioni, wanawake watatu walionekana wamekaa kwenye kibaraza cha nyumba yao huku wakimwongelea mtu ambaye anapatikana kwenye nyumba hiyo pia. Walikuwa wakimwongelea kijana aliyejulikana kwa jina la Omari. Mmoja akanamwambia mwenzie, jamani, yule Omari kazidi, akilewa tu yeye ni kubadilisha wanawake. Sijui kuna mwanamke gani ambaye hajaja naye hapa nyumbani. Wote wakacheka. Mmoja akasema, mama Aisha, yote 9 10 kuna yule mwanamke wake Tina. Kale kadada kanajishaua sijapata kuona. Huwa kanahisi kwa Omari ndio kamefika, maskini ya Mungu. Kanajiona kamependwa kweli kweli. Kumbe janaume lenyewe ni kiwembe tu kinakata kulia na kushoto. Naima na wewe wivu tu. Huyu ni mama Aisha alikuwa anamwambia Naima. Naima ambaye alikuwa anamwongelea Tina kwa kujiona kwamba yeye ndo anapendwa. Mwanamke wa tatu akasema, ila tuacheni utani jamani. Leo Omari ni lizuri hilo hatari. Naima na mama Aisha wakagongana mikono kisha wakawa wanacheka na kusema, alo, kipofu kaona mwezi jamani. Wakaendelea kucheka. Mama Aisha akamwambia mwenzie, hadi wewe Lucy unajua kaka wazuri na wabaya. Wakagonga tena viganja vya mikono yao. Muda kidogo wakanyamaza baada ya kuonekana Omari akiingia na mwanamke kwenye nyumba ile. Watu wote wakaguna. Ni kweli Omari leo aliingia na mwanamke mwingine, ila hakuwa amelewa kama wao walivyokuwa wakisema kuwa akilewa ndio anabadilisha mwanamke. Omari na huyu mwanamke aliyekuja naye aliingia naye kwenye chumba chake na kuanza kuongea naye. Ah, unajua leo siamini kabisa, yani siamini macho yangu. Baada ya heka heka zote ulizonifanyia Nancy, leo umenikubali? Hata siamini, na furaha sana. Nancy alitabasamu na kusema, nilikuwa nakuchunguza kwanza. Omari akamuuliza, uchunguzi gani huo bana? Kweli kabisa miezi 6 na kufuatilia kama nafuatilia kazi jamani Nancy da. Umejua kunitesa, umetesa sana hisia zangu. Nancy wangu, katika hii dunia wewe ndiye mwanamke wa pekee niliyekuona. Wewe ndiye mwanamke unayenifaa Nancy wangu. Nancy akatabasamu na kusema, ila tafadhali Omi, naomba usinichezee kisha uniache, naomba sana. Nimeshachoka kuchezewa mimi. Haya mahusiano ya sasa nataka yafike ndoa kabisa. Omari akamwambia, usijali Nancy, wewe ni mama wa wanangu. Mimi nitakuwa kipenzi changu. Nilivyofurahi leo nitatoa hata posa milioni 100 kwenu. Omari siku hii alikuwa anaongea kwa ushujaa na kwa ujasiri wa hali ya juu, kisha akapata wasaa wa kuburudika na Nancy. Nancy alionekana akitoka asubuhi kwenye chumba cha Omari na kuondoka zake. Nancy akiwa njiani alikutana na rafiki yake wa muda mrefu anaitwa Semeni. Huyu Semeni akamshangaa kidogo Nancy. Akamuuliza, umetoka wapi Nancy asubuhi hii? Umekuja mtaani kwetu hata kuniambia tu? Mbona tabia mbaya hiyo? Nancy akamwambia, bwana acha umbea, nimpata mwanaume mtaani kwenu na amesema atanioa. Semeni akawa anampa onyo rafiki yake na kumwambia, ndo anavyosemaga hivyo hivyo. Haya. Nancy akamwambia, ndiyo, kwani kuna ubaya gani? Nimemkuta bwana kajipanga vizuri, chumba chake kakijaza kinapendeza, ana kitanda na godoro, ana sofa la watu wawili, ana TV na jiko la gesi. Nitake nini mimi? Ah, yule atanioa bwana wewe. Semeni akamwambia rafiki yake, wanaume huwa ni waongo sana. Na asipokuoa je? Nancy akamwambia Semeni, liwe jua liwe mvua, hapa litaliwa pilau.
Kati ya msiba na harusi, iwe kwangu ama Omari, mimi nitaolewa naye na ikishindikana nitamtengeneza. Basi Semeni alicheka kuona rafiki yake ambaye amepita mtaani kwao leo anajaribu kumwelezea kwamba amepata mwanaume. Baada ya muda kidogo alipita binti. Yule binti alivyopita wakawa wanaongea na kumteta mwenzao alikuwa anapita. Semeni akamwambia Nancy, umemwona yule dada? Anaitwa Tina. Ni mjinga sana kwa mwanaume. Yaani anamhudumia huyo mwanaume balaa, asipoolewa yule atakuwa chizi. Wakacheka. Nancy akamwambia mwacha piganie ndoa, bila hivyo tutachina shoga yangu. Wakacheka. Kisha Semeni akamuuliza Nancy, wewe ndio utajitoa hivyo kwa mwanaume, kumfulia na kumpikia kila siku hata kwenu wafahamiki? Nancy akaguna na kumwambia, mimi kama unavyonijua sina muda kujifanya msichana wa kazi, ila safari hii nisipoolewa nitaroga mtu. Walivyomaliza kucheka, Naima aliendelea na mambo yake mengine ya kufanya usafi, ambapo wakati huu alikuwa anafagia uwanja. Akamwona Tina akifika hapa, ambapo Tina akamsalimia Naima na kupitiliza kuelekea kwenye chumba cha Omari. Naima akaacha kufagia na kukimbilia ndani kwa Mama Aisha na kumwambia, Mama Aisha, shoga yako leo kaja. Shoga yule kujitolea kaja kwa mwanaume wake. Mama Aisha akamuuliza Tina, akaambia ndiyo, unadhani nani mwingine ambaye ajitolea kwa mwanaume? Naima alijibu kwa kicheka. Mara mlango wa Mama Aisha ukagongwa. Mama Aisha akasema ingia. Aliyeingia alikuwa ni Tina, na Tina aliingia kwa lengo la kuomba beseni au dishi la kufulia. Mama Aisha akamwambia, lakini si mlikuwa mna dishi lenu? Tina akamwambia, shoga yangu lile limepasuka. Mama Aisha akamwambia basi sawa, hamna shida, chukua, lakini liangalie ndo liko lile moja. Akalichukua na kuondoka nalo. Wakati ameondoka, huku Naima alivyobaki na Mama Aisha akaanza kumsema, alikuwa na dishi tu juzi, leo limeshapotea au limeshapasuka. Au walikuwa wanagombana usiku au kwenye mambo yao kundo akalipasua hilo dishi. Kama tunavyojua wanawake kuombea, wakapigana mapasi ya mkono, wakaendelea na mambo mengine. Tina alikuwa amekusanya nguo zote chafu za Omari pamoja na mashuka na alifanya usafi kwenye chumba cha Omari, kisha akaanza kufua nguo alizozikusanya. Wakati Tina anafua, Omari alimfuata Tina na kumuuliza, ah, mama mtu, leo atuli? Tina akamwambia, namalizia kufua, nije nikupikie alafu tule wote. Omari akamwambia, bwana mimi nina njaa sana, ngoja niende kwa mama muuza angalau hata ninywe supu. Tina akamwambia, hapana kipenzi changu, huwezi kwenda kula kwa mama ntilia kati mimi nipo. Subiri, hebu ngoja niache kufua hapa, nikupikie chai tunywe, alafu uweze kuondoka kuendelea na mambo yako mengine. Tina akaacha kufua, na baada ya kuacha kufua akambandika chai. Alipobandika chai akaenda dukani kuchukua vitafunwa. Wakati Tina yupo kununua vitafunwa, kuna dada mmoja alimfuata kando na kumwambia, mtu atakunyima chakula ila sio maneno. Kwa makini sana na mwanaume wako, ni malaya sana yule kaka, anabadilisha wanawake kama nguo. Habari ndio hiyo. Kisha mtu yule aliondoka, yani Tina alimwangalia bila kummaliza, kisha alichukua vitafuno vyake na kuondoka. Nancy alifika nyumbani kwake amechoka sana. Mama yake akamwangalia, akamuuliza, binti yangu, jana umelala wapi? Najua kama hujalala hapa nyumbani, niambie umelala wapi? Nancy akamwambia, mama nawe, huu ukali umeanza lini? Hebu sitaki nicheke kwa swali lako la kuniuliza. Mama bwana, ila mambo yasiwe mengi. Nimempata mtu ambaye yupo tayari kunioa na amejipanga huyo. Mama yake akamwambia anaeleweka. Nancy akamwambia ndio. Chumba chake akakiweka kipo vizuri, kitanda 5 kwa 6, ana jiko la gesi, ana TV, ana sofa. Mama, mimi naachaje kwenda kwa mwanaume kama huyu? Mama yake akamwambia sawa, lakini utaniambia, maana nataka tumtengeneze.
Mama yake akamwambia usijali, ngoja niwasiliane na mama Maimuna, alafu tutajua tunalekaje hili swala vizuri. Kwa upande wa Tina, kama kawaida, alipomaliza kazi zote za nyumbani kwa Omari, ikabidi ndio aondoke. Wakati anaondoka, Naima alimfuata nyuma yake na kumuuliza, "Samahani Tina, hivi kwa nini huwa unakuja asubuhi na kuondoka jioni? Kwa nini hulali na kwa nini siku nyingine usije tu usiku alafu kalala?" Tina akamwambia, kwa ninavyomjua mama yangu ni mkali, hatonielewa. Naima akamwambia usijali, wewe mwambie hata mama yako tu unaenda kwa rafiki yako, alafu akitaka kuongea na wewe rafiki yako, mimi nitaongea kwa niaba yako, nitakuwa ndo kama rafiki yako, ili siku moja moja tu unalala hapa. Msikilizaji, lengo la Naima halikuwa wala hata ni Tina aende kulala, alikuwa na lengo lingine kabisa la kutaka kumharibia Omari kwa mwanamke huyo. Siku hii kama kawaida, mara baada ya Omari kumaliza kazi zake zote, akawa ametoka na kuelekea sehemu ya kupata ulabu, yaani kilevi. Wakati Omari yuko pale anakata bia zake, kuna mwanamke mmoja alimuona akavutiwa naye, ikabidi amfuate ili kuzungumza naye. Omari alipofika, cha kwanza akanajitambulisha. Samahani, jina langu ni... Kabla Omari hajataja jina lake, yule mwanamke akadaki na kumwambia, Omari? Ya, jina lako ni Omari. Omari akashangaa. Kumbe unanifahamu? Yule mwanamke akamwambia sio kukufahamu tu na kujua nje ndani. Omari akabaki ameduaa, asiamini mwanamke ambaye anamuona kwa mara ya kwanza anamwambia anamfahamu nje ndani. Tena ni anamjua, sio kumfahamu tu. Omari alikaa kwa muda akimwangalia huyu mwanamke, maana yeye hakumfahamu kabisa. Huyu mwanamke akamwambia Omari, najua unanishangaa sababu hujawahi kuniona, ila mimi jirani yako Omari, nakufahamu sana wewe. Omari akapata kigugumizi kidogo, ila huyu mwanamke akaendelea kumwambia, una ujumbe juu yangu? Maana mpaka umetoka kwenye meza yako kule na kuja hapa kwenye meza yangu, lazima una ujumbe wangu. Niambie Omari, una ujumbe gani? Omari akawa kimya kwa muda kidogo, kisha akaanza kuongea. Samahani, unaitwa nani? Yule mwanamke alicheka. Kitendo cha mwanamke kucheka ndo kilizidi kumchanganya Omari. Mwanamke alikuwa na sifa ambazo Omari alizipenda sana kwa mwanamke. Alikuwa na mashavu yenye kubonyea, yani yenye dimples. Pia alikuwa na mwanya uliokaa vizuri sana katikati ya meno yake. Yani kicheko cha huyu mwanamke ndo kilizidi kulainisha moyo wa Omari. Binti akajitambulisha akasema, naitwa Nasra, yani Nasra ndo jina langu. Omari akatulia tena kwa muda na kusema, una jina zuri sana. Nasra akamwambia, nafahamu hilo, ndio maana niko huru kutaja jina langu popote pale. Omari akamwambia, sawa sawa Nasra. Alisha tu kusema hivyo, Nasra akacheka na kumwambia Omari, kuja hapo ukiwa na ujumbe wangu, ila umeishia kuniuliza jina bila hata kunipa ujumbe wangu. Vipi, unanipenda? Unanitaka? Nitongoze au unasubiri nini? Unaogopa nini Omari? Mbona umetongoza wanawake wengi tu ushindwe kunitongoza mimi? Wewe nitongoze tu. Omari alitabasamu kidogo, ila alikuwa na kigugumizi kwa muda huo. Akajitahidi sana kuongea kwa kumwambia Nasra, ni kweli mimi Omari tokea kukupenda. Nasra alitabasamu pia na kusema, hata mimi nikupenda pia, ila kuwa na mimi kutakuwa na masharti. Je, upo tayari? Omari akamwambia, ndio nipo tayari. Nasra akamwambia ni hivi, kama nilivyokuambia mimi ni jirani yako pale, kwa hiyo tukiwa tunaingia kwenye chumba chako nisingependa mtu yote yule atuone. Omari akamwambia, mbona swala dogo sana mtoto mzuri. Nasra akaendelea kumwaga masharti yake na kumwambia kwamba kingine, sipendi mapenzi ya kushare, hivyo unatakiwa uache wanawake wako wengine wote na ubaki na mimi. Hapa Omari alikaa kimya. Nasra akamuuliza, vipi, haujafiki kuhusiana na hilo? Omari akamwambia, hapana, nakupenda sana, kama utojali naomba usiku wa leo tuwe pamoja. Nasra akamwambia sawa, hamna shida.
Kauli ya kusema hamna shida ilimfurahisha Omari sana. Alihisi raha kwenye moyo wake ambaye hakuwahi kupata kabla ya hapo. Omari alimchukua Nasra na kuelekea naye nyumbani kwake mida saa 8 usiku ili kuhakikisha kuwa hakuna mtu atakayewaona. Ingia ndani kwa Omari na haraka sana Omari akahitaji kulala na Nasra, ila Nasra akamwambia Omari, usiwe na haraka hivyo kipenzi. Natamani tungelala kwanza alafu ndo tukafanya. Omari akamwambia Nasra, la mimi kuja na wewe hapa ni kupata penzi lako, alafu tunafika hapa unaanza kuniambia kwamba oh sijui tulale. Mbona kama aliingia akilini. Nasra akamwambia, unajua tendo linapendeza sana ukifanya baada ya kuamka. Yaani kuna ladha unaipata ni ya tofauti vibaya mno. Kwa hiyo kwa nini tusijipe time mpaka baadaye tuamke alafu ndo tufanye? Omari akamwambia Nasra, hapana, hapana. Basi tupate hata kimoja tu alafu tutaingia kulala. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Nasra alikubali wafanye tendo na Omari alafu ndio walale. Lengo ni kupata angalau tu raundi moja kisha ndo walale. Hii Omari hakujua kama alifanikiwa kufanya tendo ama la. Baada ya kukubali ile kauli ya kwamba aweze kufanya usiku huu, Omari hakujua kilichoendelea. Alikuja kushtuka kesho yake asubuhi, jua likiwa tayari limekwisha waka. Na tena kilichomshtua ni mlango wake ulikuwa unagongwa. Aliyekuwa anagonga ni nani? Siku hii aliyekuwa anagonga mlango wa Omari alikuwa ni binti Tina. Omari haraka akaenda mlangoni na kufungua mlango. Tina, vipi? Tina akaambia, safi, mbona nakupigia simu toka jana upokei, halafu nimekuta vitu vipo shagala bagala. Hebu niambie kuna nini? Omari baada ya Tina kuingia ndani akawa anamuuliza Tina, sasa hivi saa ngapi kwanza? Tina akamwambia ni saa 4. Omari akamwambia, ah, saa 4? Hebu ngoja nikaoge haraka haraka niwahi ofisini sitachelewa. Tina akatikisa kichwa. Ni kweli Omari alioga na kujiandaa kwa haraka kwenda katika kazi yake, maana huwa kwenye kazi yake anaingia saa 5 asubuhi. Tina alibaki mwenyewe sasa kwenye chumba cha Omari huku akijisemea, naona kama kuna kitu hakipo sawa humo ndani. Nahisi kama Omari alikuwa na mwanamke jana usiku. Tina akatoa baadhi ya mashuka na nguo chafu za Omari na kwenda kufua. Wakati anafua, Naima alimsogelea na kumuuliza, vipi ile swala nilokuambia umelifanyia kazi? Tina akamwambia, nataka kulifanyia kazi Naima. Tena nahisi kama Omari alikuwa na mwanamke chumbani kwake jana usiku. Naima akamshangaa, wewe nawe haujui? Kila siku Omari anaingiza wanawake, unasema jana usiku? Wewe ni kila siku anaingia na wanawake tofauti tofauti. Wewe njoo kama nilivyokuambia uone. Tina akawa amejiapiza moyoni wake kwamba siku yake akimaliza usafi anaenda nyumbani kwao na kumwomba mama yake ruhusa ili aje kuhakikisha kama ni kweli yale ambayo anaambiwa na Naima. Omari alikuwa na mawazo sana kuhusu Nasra, hata akumbuki jinsi ambavyo alilala usiku ule uliopita, na hakuelewa namna gani Nasra aliweza kuondoka pale nyumbani kwake. Ikabidi achukue simu yake na kumtumia meseji. Mpenzi Nasra, uliondoka muda gani? Hata kuniamsha kuwa ni kwage mpenzi wangu. Mfupi tu meseji ile kajibiwa, pole mpenzi, si nilikwambia sitaki watu wanione sababu nafahamika hapo. Kwa hiyo nimeondoka mapema sana na sikutaka kukusumbua. Omari akamtumia meseji nyingine na kumuuliza, vipi kuhusu leo kipenzi? Naomba uje basi tuweze kufanya mambo. Itakuwa rahisi kwa Nasra kuweza kutimiza matakwa ya Omari? Je, atampatia Omari nafasi ya kuweza kulala naye na kuweza kupata kile ambacho kinapatikana kwa Nasra? Sehemu ya pili ya simulizi ya Tapeli wa Mapenzi ina majibu ya maswali ulionayo. Usikose sehemu ya pili. Simulizi hii ameandika Atuganile. Mimi ni Fadhili. Baki Simulizi Club.